Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Karibuni siku ya leo tukaendelea kusoma neno la Mungu. Na siku ya leo tunaenda kusoma kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 4. Leo tunaenda kusoma kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 4 kuanzia ule mstari wa kwanza. Karibuni tusome wote. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na alimwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo uko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingize ndani, ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimimine mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanaye. Hao wakamletea vile vyombo, na yeye akamimina. Ikawa ilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo. Mafuta yakakoma. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta hayo, uilipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huku kulikuwako na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi ninaona ya kuwa mtu huyu amepita kwetu mara kwa mara, ni mtu mtakatifu wa Mungu. Na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tuwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo. Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Naye alikwisha kuitwa, akasimama mbele yake, akamwambia, sema naye sasa. Tazama, wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au amiri wa jeshi? Yule mwanamke akajibu, mimi ninakaa katika watu wangu wenyewe. Akasema, basi itendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee. Akamwambia, kamwite naye. Alipokwisha kuingia, akasimama mlangoni, akasema, panapo wakati huu mwakani utamkumbatia mwana. Akasema, la, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Yule mwanamke akachukua mimba, akazaa mtoto mume wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia. Hata yule mtoto alipokuwa, ikawa siku moja alitoka kwenda kwa baba yake kwenye mavuno wavunao. Akamwambia baba yake, kichwa changu, kichwa changu. Naye akamwambia mtumishi wake, mchukue kwa mama yake. Akamchukua akampeleka kwa mama yake, naye akakaa magotini mwake hata adhuhuri, kisha akafa. Mamaye akapanda juu, akamlaza juu ya kitanda cha yule mtu wa Mungu, akamfungia mlango, akatoka.
Kisha akamwambia mumewe, akasema, "Tafadhali uniletee mtu mmoja wa watumishi na punda mmoja, ili nimwendee yule mtu wa Mungu kwa haraka, nikarudi tena." Akasema, "Kwa nini kumwendea leo? Sio mwandamo wa mwezi wala Sabato." Akasema, "Si neno." Akatandika punda, akamwambia mtumishi wake, "Mwendeshe, tuendelee mbele, usinipunguzie mwendo nisipokuambia." Basi akaenda, akafika kwa yule mtu wa Mungu katika mlima wa Karmeli. Ikawa yule mtu wa Mungu alipomwona kwa mbali, akamwambia Gehazi mtumishi wake, "Tazama, Mshunami yule kule. Tafadhali piga mbio sasa kwenda kumlaki, ukamwambie, hujambo, mume wako hajambo, mtoto hajambo? Akajibu, hawajambo. Naye alipofika kwa yule mtu wa Mungu kilimani, alimshika miguu. Gehazi akakaribia amuondoe, lakini mtu wa Mungu akamwambia, "Mwache, maana roho yake ndani yake ina uchungu, na Bwana amenificha, wala hakuniambia." Yule mwanamke akasema, "Je, naliomba mwana kwa Bwana Mungu? Mimi sikusema usinidanganye?" Ndipo Elisha akamwambia Gehazi, "Jikaze viuno, ukachukue fimbo yangu mkononi mwako, ukaende zako. Ukikutana na mtu usimsalimu, na mtu akikusalimu usimjibu. Ukaweke fimbo juu ya uso wa mtoto. Na mama yake yule mtoto akasema, "Kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha." Basi akaondoka wakafuatana. Na Gehazi akawatangulia, akaiweka ile fimbo juu ya uso wa mtoto, lakini hapakuwa na sauti wala majibu. Basi akarudi ili kumlaki, akamwambia akisema, "Mtoto hakuamka." Basi Elisha alipofika nyumbani, tazama, mtoto amekwisha kufa, amelazwa kitandani pake. Basi akaingia ndani, akajifungia mlango, yeye na yule mtoto wote wawili. Akamwomba Bwana. Akapanda juu ya kitanda, akajilaza juu ya mtoto, akaweka kichwa chake juu ya kinywa chake, na macho yake juu ya macho yake, na midomo yake juu ya mdomo yake. Akajinyoosha juu yake. Mwili wake yule kijana ukaanza kupata joto. Kisha akarudi akatembea nyumbani huko na huko. Mara mmoja akapanda akajinyoosha juu yake, na yule mtoto akapiga chafya mara saba, na mtoto akafumbua macho yake. Akamwita Gehazi akasema, "Mwite yule Mshunami." Basi akamwita, na alipofika kwake Elisha akasema, "Haya, mchukue mwanao." Ndipo akaingia akamwangukia miguuni, akainama mpaka chini, kisha akamchukua mwanawe akatoka. Elisha akafika Gilgali tena, na kulikuwa na njaa katika nchi, na hao wana wa manabii walikuwa wakikaa mbele yake. Akamwambia mtumishi wako, teleka sufuria kubwa uwapikie wana wa manabii. Na mmoja wao akaenda nje kondeni ili kuchuma mboga, akaona matango mwitu, akayachuna chuma matango mwitu hata nguo yake ikawa imejaa. Akaja akayapasua pasua sufuriani, kwa maana hawakuyajua. Basi wakawapakulia hao watu ili wale. Ikawa walipokuwa katika kula chakula, wakapiga kelele wakasema, "Mauti imo sufuriani, ee mtu wa Mungu." Wala hawakuweza kula. Lakini yeye akasema, "Leteni unga." Naye akautupa ndani ya sufuria, akasema, "Wapakulie watu ili wale." Wala hakikuwemo kitu kibaya sufuriani. Tena akaja mtu kutoka Bahal.
Shalisha. Wakamletea mtu wa Mungu chakula cha malimbuko, mikate 20 na shayiri na masuke mabichi ya ngano guniani. Akasema, "Uwape watu ili wale." Na mtumishi wake akasema, "Je, niwaandikie hiki watu 100?" Lakini akasema, "Wape watu ili wale, kwa kuwa Bwana asema hivi, watakula na kusaza." Basi akawaandikia wao, wakala wakasaza, sawasawa na neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni mlango wa 4. Asante sana kwa kusikiza, kwa kusoma nami mpaka kipindi kingine tutakapoendelea na mlango wa 5. Mungu akubariki sana. Shalom.